Kwa kulingana na wema wako kwangu Bwana, sitanyamaza, nashindwa kujizuia, umenishangaza.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Bana, njoo usikie sasa sauti ambayo nimekuandalia siku ya uzinduzi itakuwaje? Itakuwa ni siku ya tofauti sana, haijawahi kutokea hapa nyumbani. Uzinduzi wa kwanza itakuwa na vibe ya kutosha, chakula nimekuandalia kingi, pia masauti makali na wokovu utakuwa ni mkubwa mno. Fanya kuwahi kuchukua tiketi mapema, uwe wa kwanza kufika kwenye tukio. Nenda ukasikie masauti, mambo.
Poa.
Majina?
Naitwa Josephine au Fina.
Bana, na wewe umetuma.
Yeah.
Tunataka tusikie ile mavoko makali ambayo wanaandalia watu siku ya uzinduzi.
Yeah. Naweza nikatesti lakini sauti haijakaa vizuri, nitapima pima hivyo tu, ila wasistuki kusikia sauti na machenga machenga au vipi.
Wataelewa kwa sababu upo mazoezini, naona na maandalizi makubwa sana kwa hiyo siku ya tarehe 26.
Yeah. Haya ni maneno ya ushauri ninasema. Mimi ni mwanadamu wala si malaika, naomba tusemezane kuliko kunisema sema mabaya kwa watu wengine. Naomba njoo tusemezane.
Bana, asante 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 bana, utamu wote sije kumalizia hapa. Ukitaka kusikiliza nyimbo nzima, wai tarehe 23 ndio tusemezane. 26? Ah, jamani, mtaniwia radhi, 26 tusemezane mimi na wewe. Kama nimekosea njoo unifuate uniambie. Huu hapa ni ujumbe ambao unaikaa kwenye albamu ambayo tunakwenda kuizindua tarehe 26 mwezi huu hapa wa 4. Kijanja zaidi sana, bado watu wadogo ambao wana baraka, wana pia na nyota zile za kuwaka zile za mvuto. Wote ambao wako hapa hakuna ambaye kuwepo, sijui 2000 elfu ngapi kule hawapo. Njoo upate upako, unasubiri nini mpaka sasa? Mambo kwa majina Ve Epeneto, na wao wametuma.
Poa. Epeneto. Epeneto. Yeah.
Basi tunataka tusikie kile kipande kidogo cha ujumbe ambao umekalili wewe ambao unaandalia watu, tutakuja kuwapatia ladha ya muziki hiyo tarehe.
Nitasimama kusema neno moja kwa kulingana na wema wako kwangu Bwana, sitanyamaza, nashindwa kujizuia, umenishangaza Bwana, ni wewe umenifanya jinsi nilivyo, oh, si kwa nguvu zangu, ni kwa neema yako. Ni wewe umenipa vyote nilivyo navyo, si kwa uwezo wangu, ni wewe Bwana.
Asante bana, sio kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wa Bwana amenifanya niwe na pamoja na wanangu hapa. Kwa uwezo wa Bwana amenifanya tukutane tarehe 26. Itakuwa ni bonge la sherehe haijawahi kutokea, bonge la uzinduzi. Hapa watu wako wengi sana. Uzinduzi hapo utakuwa ni wa kipekee zaidi kwa sababu ni vijana mtupu. Sawa bana, twenzetu, mambo vipi?
Fresh.
Wewe ni kama nani?
Mimi kwa jina au
Kwenye siku hiyo hapo ya uzinduzi utakuwa kama nani?
mimi mwimbaji kawaida tu.
Mwimbaji kawaida.
Yeah.
Lakini dance zipo kabisa.
Yani
Bana, tuambie umetuandalia nini siku hiyo?
tumewaandalia tu vibe la kutosha, dance nini? Yeah.
Dance za kisasa zipo.
Ha?
Watu wanasema kuwa Methodist mnakuwa hamna vibe na hamna zile dance za kufurahisha kwenye uzinduzi. Je, wewe utawaambiaje kwa siku hiyo?
Ndo waje sasa washuhudie kuwa na sisi tunaweza.
Zipo kweli? Zipo kweli?
Yeah, tunaweza.
Hey bana, wanakuambia njoo ujionee, kuambiwa kuna uongo. Ah, tuambie tofauti na dance, kitu gani ambacho umetuandalia tofauti na vile ambavyo wengine wanaandaaga hapa nyumbani?
Oh, kwanza nyimbo tulizoandaa kwa sasa hivi. Oh, ni nzuri sana. Kwanza na melody kali. Alafu tena ukisikia kuna uwezekano ukaokoka ijapokuwa ni mpagani. Yeah.
Bana, hapo hapo wanakuambia unaweza ukaokoka hata kama wewe ni mpagani. Kwa hiyo kunakuwa melody kali ziko ndani ya na ikapa kati kidogo niweze kusikia umetuandalia nini mambo.
Poa.
Kwa majina Mara
Clara, ila hapa kwa eneo wananiita Muli.
Muli. Muli, tuambie unatarajia kitu gani siku hiyo ya uzinduzi ambacho unakuja kufanya mbele za watu na kitaokoa watu, kitawagusa watu tofauti na watu ambao walitangulia kufanya masherehe hapa nyumbani?
Mi natarajia kitu kikubwa sana, maana kutazama nyimbo zetu tulivyoandaa ni nyimbo nzuri sana na tumetuma na ni nzuri sana, Na watu ujumbe mzuri. Na watu wengine waamini wataokoka kupitia ujumbe huo.
Tarehe 26 mwezi wa 4 ni siku ya kipekee kwenu. Ni kwa mara ya ngapi mnafanya uzinduzi kama na huu?
Kwa mara ya pili.
Kwa mara ya pili.
Yeah.
Mara ya kwanza mnataka iwe kama na hii hapa au ije ifunike mara ya kwanza, kwa sababu mlijikosoa makosa madogo madogo ambayo mliyafanya kipindi cha mara ya kwanza?
Ndio, hii inafunika.
Inafunika.
Inapita.
Itakuwa kubwa.
Yani.
Bwana, kuna kanisa mbalimbali walishazindua hapa nyuma yenu ndani ya mwaka huu hapa. Nyie kama nyie mnakuja kivipi?
Sisi tunawaambia hivi. Yani sisi yetu ni kubwa na tunawakaribisha wakaribie wote.
Bana, asante. Mambo?
Poa.
Kwa majina?
Suzana.
Suzana. Suzana, ni wewe?
Yeah.
Tuambie Suzana neno moja kuhusiana na tarehe 26. Kipi ambacho watu watakuja wakiona cha maajabu?
Kutakuwa ni sherehe kubwa sana, kutakuwa vibe kama zote. Yeah.
Haya bana. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Haya, tuambie wewe kama wewe unaona unaongea na boss management au mwalikwa?
Mwalikwa.
Sio mchipuko?
Hamna, sio.
Haya bana, acha umbea. Tuambie wewe kama wewe ni kitu gani ambacho utaambia watu hiyo tarehe 26 mwezi wa 4 watakuja ukiona pale stejini?
Mimi nawakaribisha sana, ijapokuwa wengi wanakataa kadi eti nanili wa msho ubie Bethsaida haikuagi, na jitahidi sana kucheza cheza mambo ya kukakaa hivi, lakini mimi nawaambia waje tu, maana tumejipanga, ni show kabambi.
Bwana, wanakuambia njoo ujionee, wamejipanga, ni show kabambi. Sio wale walikuwa zamani wanakuambia tu hapa hapa tu. Hapa tu. Sasa hivi hapa hapana, hapa tu hazipo. Hapa itakuwa ni hapa tu. Au sio?
Ndio hivyo.
Itakuwaje?
Ni mwendo wa kuselebuka tu.
Njoo uselebuke, njoo upate ujumbe mkubwa. Labda niseme tu tusiwe na mengi ya kuongea, tukiongea sana tutakuwa waongo. Fanya tu kuwahi mapema, kuchukua tiketi, wahi mapema, kuchukua nafasi siti, chukua geni rasmi. Ukija kuwekeza hapa utakuja kuona matunda mazuri sana. Kwa ya gani pale?
Uamsho kwa
Uamsho, wanakuja kuamsho kwa mara ya pili, na hii hapa ni kubwa, haijawahi kutokea. Wanakuambia itakuwa tarehe 26 mwezi wa 4. Tupo hewani. Bonge la uzinduzi haijawahi kutokea. Ukitafuta tiketi, andika Sadi TV utapata tiketi, kwa sababu pale kuna muhusika atakuagizia nazo, hata kama uko mbali vipi, mkanda wako utakufikia. Hii hapa ni kwa ajili ya wote. Bwana, fanya kusub, kulike, comment, wewe kuanza kupata update kutoka Sadi TV. Mimi ni J4G255 naishi kama na huku. Nilikuwa na mtu mkubwa sana, Jeze kamera ambaye anafanya watu wanawaka, wanapendeza kama unavyoona, si mwingine ni Maston OG, Mabrand lile. Nasema chao, kilichokuwa na mwanzo na mwisho. Bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.